Ndio maana mnadanganywa na wachungaji wenu ni matapeli, wezi. Wachungaji wenu wanadanganya kwamba mtoe fungu la 10 mwape wao waweke mfukoni. Nani kasema? Na nitakuja kufundisha somo upya. Nimegundua bado watu hawajaelewa. Imagine kuna mchungaji mpaka leo hii anaitisha fungu la 10 kama sheria. Ni dhambi, unaiba. Na bahati mbaya unaiba kwa jina la Mungu. Kwamba Mungu aliagiza. Wapi Mungu aliagiza? Fungu la 10 ni utaratibu wa nchi nzima ya Israel, makabila 12. Ndio utaratibu wa nchi moja pekee, nchi moja pekee. Tanzania inaingiaje? Paulo anasema mtu atakayetaka kutoa atoe kwa moyo wa kupenda, wala si kwa kushurutishwa. Wewe mtu mwenyewe anakuja kuambia mmemwibia Bwana, toa fungu la 10. Unatoa fungu la 10 basi okay, litumike kama Biblia inavyosema. Mbona uniambie linatumikaje? Unaambia tu nitoe tena 10% ya mapato yangu. Nani alikwambia fungu la 10 ni hela? Wanyama, mazao. Kwisha habari. Kwisha habari. Yanatumikaje? Wajane, yatima, wageni, watu gani wengine? Wakimbizi. Imeishia hapo. Lakini kuna mchungaji limepiga tai yake kubwa na koti kubwa, anaitwa askofu, litapeli, limwizi, linamsingizia Mungu tu kwamba eti Mungu amesema tutoe fungu la 10. Wapi? Biblia gani? Mimi naweza kusimama baraza lolote la wazee wa aina yoyote wa umri wowote, waliosoma theolojia mpaka wakawa na vipara. Nikawaambia acheni utapeli, acheni wizi. Mungu hahusiki hapa. Tunampa Mungu kwa sababu tunampenda. Na of course hatumpi yeye moja kwa moja. Tunawapa watu waliowaomba yeye. Ndio kazi ya pesa zetu. Kama fedha yako wewe inaishia kwenye kufanya vya kwako. Imagine wewe ni mtu mzima, hauna hata mtu unayemlea, hata wa pembeni, hata ndugu yako. Lakini wakati huo kuna malaya sehemu akwambia baby, nitumie hela ya kutolea na ya kutolea, unaingia kwenye muamala chap, unamtumia. Utakufa siku moja, utasahau kila kitu. Mama yako aliyekubeba hukumbuki kumsaidia, lakini kuna kibwanamke sehemu kinakwambia baby, naomba fanya jambo hapa chapu, nimekwama. Bila aibu unaingia kwenye muamala, unaandika na kutolea 55,000. Leo ukapate 50,000. Mama yako akipiga simu, mwanangu na njaa, unamtumia 10,000. Tena kwa malalamiko, mama hali ni mbaya. Alafu unajifanya huku kanisani unaimba ainuliwe. Ainuliwe na nani? Unaenda motoni. Mungu amekuweka hapa badala yake. So Mungu anakupa uwezo wa akili kusaidia wengine. Nafasi yoyote ya kisiasa umepewa, waza kuhusu wengine. So jiulize kwenye eneo lote ambalo mimi nipo, Mungu anategemea nifanye nini? So mimi ni mzazi hapa, huyu dogo Mungu anataka nimleeje? Kwa nini Mungu amekupa hiyo familia? Kwa nini Mungu amekupa hilo kanisa? Kwa nini Mungu amekupa hiyo ofisi? So kuna ofisi upo, either ya kisiasa, ya kiutawala au ya kifamilia, maadamu ni nafasi upo, waza sana kuhusu kutendea watu zaidi. Na ndio maana ukitaka kuwa na hekima sana, ukitaka kuwa na hekima, usome vitabu, utakuwa na hekima ya kusaidia watu wengine kwa maneno. Maana yake utaongea hekima lakini hautaishi hekima. Ukitaka sana kuwa na hekima, jichanganye na watu, alafu tatua matatizo yao. Kaa na watu wanalalamika na njaa, jiulize, nikimpa hela ya kula kesho njaa itarudia tena, nafanyaje? Unampa akili, unampa mtaji, umeachana naye. Kuna kipindi tulikuwa tunaishi na mtu mmoja hapo, watu wa nyumbani kwangu wanafahamu. Muda wa kuachana ukafika, nikasema namwachaje huyo mtu? Ikabidi nikae naye. Tunaachana sasa, sitakuwa na wewe tena. Mazingira yamekataa mimi kwenda kubaki na wewe. Tunaachana, hebu sema. Akataja kiasi anachotaka, nikampa, nikaachana naye. Lakini bado roho ya ubaba inanifanya nafuatilia, umefikia wapi? Umefikia wapi? Hayo ndio maisha. Imagine wewe maisha yako unawaza upike ule na wanao, umemaliza. Hata mwanamke wa Sarepta alikuwa kama wewe, akiwaza kupika na mwanae, alafu nini kitokee? Wafe. Si ndio apostle? Nini kitokea? Elia akamwambiaje? Hamna shida, nipike kwanza mimi. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba unajiwaza wewe mwenyewe, hebu sometime waza na watu wengine. So mama akampikia. Alipompikia maana yake nini? Mungu akaamua kudhihirisha nguvu ya kulea wengine. Biblia inasema mama hakuishiwa. Kwa sababu tu alifanyaje? Alimlisha mtu mwingine. Wiki inaisha, mwezi, hamna mtu. Siku moja apostle akaniambia kitu nikafurahi. Sikumwambia kama nimefurahi, lakini nikafurahi. Akaniambia baba, mimi kuna jambo linatokea. Naweza nikawa niko tu sehemu, mtu akanifuata akaniambia, apostle, fanya kitu basi nipate kula. Apostle anasema hata kama sina hela, yaani mtu akishaniambia kuhusu tumbo, yaani hata kama nikizuga najikuta lazima tu nifanye. Huo ndio binadamu. Wewe mtu gani unafurahia mtu mwingine kupata matatizo, unafurahiaje? Unafurahiaje? Wazee, Maisha ni mazuri sana, hamna maisha mabaya duniani hapa. Maisha ni mabaya kwa sababu gani? Sisi ndio wabaya, sisi ndio wabaya. Unajimlimbikizia milioni 5 kwenye akaunti. Sitaki hata kuongea nyingi, 5 tu, milioni 5. Lakini dadako ananyanyasika na hela ya kupewa na mume wake kwa kusimangwa. Lakini unaweza kumpa dadako milioni 1, ukamwambia dada, pambana na jomba zangu asiteseke. Dada akafanikiwa. Lakini atajua mwenyewe bwana, si amechagua kuolewa na maskini. No problem. Ishi. Wapi makahaba? Biblia inatuambia kahaba ni shimo. Hamjui kusoma eh? Ni shimo refu. Mithali 23:27. Tuanzie 24 pale, eh? Baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzaye mtoto mwenye hekima atamfurahia. Turudie tena. Baba yake mwenye haki atashangilia, naye azaye mtoto mwenye hekima atafurahia. 25. Na wafurahi baba yako na mama yako, na waafurahi aliyekuzaa. Okay. 26. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa nini sasa? Kwa maana kahaba ni shimo refu na malaya ni rima jembamba. Twende tukaangalie rima ni nini. Rima maana yake ni shimo kubwa refu lililochimbwa hasa kwa ajili ya kutega wanyama. Umeelewa eh? Rima ni nini? Shimo kubwa refu lililotegwa, lakini hasa nalenga nini? Soma hiyo verse sasa. Mwanangu, kahaba ni shimo refu. Haya. Kuna watu wawili hapa, kahaba na malaya. Tuweze kumchambua nani? Kahaba. Kahaba ni shimo refu. Kahaba ni nani? Kahaba ni yule ambaye anautumia mwili wake kwa ajili ya kujipatia kipato. Huyo ni nani? Kahaba. So ukienda pale wewe ni mrefu, mwembamba, mweusi, vyovyote vile, maadamu una shilingi, atakupa mzigo. Atakutunuku, atakupa utamu. Ndio vijana mnaita. Safi. Wamama mnaona aibu, ni utamu. Vijana wenu wanaita utamu. Naona aibu. Vijana wenu ndivyo wanavyoita. Nipe utamu. Haya. Biblia imesemaje? Kahaba ni shimo refu. Kahaba ni nani? Mtu anayetumia mwili wake kwa ajili ya kupata kipato. So ukimwambia kapambane, anakuambia wewe, mimi kazi yangu ni moja tu, najinakshi, najivalisha nguo nzuri, naingia sokoni, natega. Huyo ni nani? Kahaba. Yeye analenga nini? Pesa. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa malaya. Haya maneno kuyataja kanisani ni vigumu, lakini lazima tuyataje, myajue. Malaya yeye kazi yake nini? Malaya ni mtu ambaye anataka tu tamu tu. Issue ya pesa kwake ni ziada. So yeye muda wote anataka tu. Huyo ni nani? Huyo ni malaya. Yeye haangalii maslahi zaidi, anachoangalia ni utamu. Ushauri ni malaya huyo. Ushakusikia mwanaume kahaba? Ushakusikia mwanaume kahaba? Ila mwanamke malaya umesikia. Mwanamke kahaba umesikia. So mwanaume anaingia kwenye malaya, mwanamke anaingia kwenye ukahaba. Sasa tuje hapa. Kahaba ni shimo refu. Hiyo shimo refu maana yake ni ukiingia kutoka ni kazi. Huyo ni kahaba. Njoo kwa malaya sasa. Malaya yeye ni nini? Ni rima jembamba. Rima ni nini? Shimo kubwa refu. Kazi yake ni nini? Ni kutega hasa nini? Wanyama. Sasa kuna wakaka ambao ni rima, ni malaya, kazi yao ni kutega wadada. Ili dada anase, wanamkuta na kisuti chake kinjunga, amevaa sendo zake, masoksi nini, amebana, amevaa vijinsi vimebana na soksi, smart muda wote, anajilamba lips tu. Macho juu juu namna hii, anafanyaje? Anatega. Utawakuta mavioni huko mtaani, kwa nyumba za kupanga, wana chumba kimoja kina mziki na taa za kila rangi huko ndani, akajitahidi ni vyumba viwili, chumba na seble. Muda wote ni kutega tu. So muda wote ukimfanyia interview kumhoji, unajua sisi, yani anatega. So mdada akiwa anasemaje? Ah, jamani huyu kaka. Mara sometimes anakuvalia kifua, ana shati, anaacha vifungo kadhaa hapa. Anafanyaje? Anakuonyesha garden ipo. Nani ananasa hapo? Ni mdada. So mdada akiingia anaingia kwenye nini? Shimo kubwa, refu, jembamba. Si nikwambie. Si nikwambie. Au unanuna eh? Kwani upo kwenye kundi hilo? Kuna mtu ananuna yuko kwenye kundi hilo. Kuna mtu ananuna hapa. So kuna mwanamke ambaye kwao anategemewa, Yeye amesomeshwa na familia aje aokoe familia. Saa hii kwenye kujitafuta tafuta hapa anakutana na mkaka ambaye naye ametega vile vile. Dada amesomeshwa na familia, amefika muda anataka mume. Sasa hapa katikati akakutana na dada amenasa. Unajua kuona wanawake ambao wanawapa hela wanaume, unajua kuona? Unadhani kwa nini anatoa hela? Yaani dada anamhonga mwanaume, unajua kuona? Maana yake amefanyaje? Amenasa kwenye mtego. So kama rima ni mtego unaonasa, unatumia kunasa wanyama. So kaka naye ananasa wa dada. So dada unashangaa, dada mbona unafanya kazi nzuri? Mbona tuoni hela? Kanaswa. Dada umwambii kitu. Mwanaume yoyote ambaye anavaa viguo vya kubana na visoksi hana future yoyote, usidanganywe. Mwanaume ambaye anakaa saluni anajitengeneza nywele muda wote anawaka waka, hamwendi popote nayo mwanaume. Je, wewe mchafu? Sio mchafu, kuwa smart. Lakini unajitengeneza, unajimake up. Ha, mascrub all the time. A man, acha ujinga wewe. Mwanaume anatakiwa apambane. Weka hela mezani, watu maisha yaendelee. Eti mwanaume unakuwa mrembo, unakaa saluni muda wote ni massage tu, wa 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 wa. Mwanaume what for? Mwanaume unapaka mafuta, paka super glue. Sema amen.